Twenzetu bwana. Huku ndo mtaani ambako mimi niliwaambia kitaa kabisa, yani barabarani. Ah, shehe wangu. Shehe wangu, asalamu alaikum bwana. Uko poa?
Kama kawaida.
Mzima kabisa?
Mambo yanasemaje?
Ah, salama bwana, nimefika bwana.
Fresh. Ndio.
Eh, nimefika, si ndo mtu wenyewe huu.
Ndio mtaa huu.
Kwa hiyo tunaenda wapi hivi?
Mimi natoka kwa Sheikh Kipozeo naelekea msikitini.
Wewe unaenda msikitini?
Tutawasaidia na wengine waamini wa Kiislamu kwenye kuendelea kujifunza huu mwezi wa Ramadhani. Kwako huko vipi kwanza, umeupokea vipi swaumu?
Mwezi wa Ramadhani kama mwezi mwingine tu una makumi matatu, lakini tofauti ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na miezi mingine, awaluhu rahma. Mtume anasema kumi la kwanza watu wanatazamwa na Mwenyezi Mungu kwa jicho la huruma, wa ausatuhu maghfira, na kumi la katikati wanasamehewa, anawatizama na anawasamehe. Wa akhiruhu itqun minan nar, na kumi la mwisho wanakuwa huru, wanaachwa huru, wananusuriwa na moto. Hata kama ilikuwa ni watu wa motoni, basi Mungu anasema basi tena wasiende motoni. Naam. Kwa hiyo hiyo ni faida kubwa kabisa,
Ya mwezi wa Ramadhani
haipatikani isipokuwa katika mwezi wa Ramadhani.
peke yake?
Naam.
Kuna wengine wanaweza kuwa wanajiuliza kwa nini mwezi mmoja kati ya 12 iliyopo ndani ya mwaka.
Mwenyezi Mungu kila kitu kakiweka kwa mpangilio na kimekaa sawa. Huwezi kufananisha yani hata ukija Tanzania hapa huwezi kufananisha Mzee Nyerere na Mzee Ali Hassan Mwinyi, au huwezi kufananisha Mzee Mkapa na Mzee Kikwete, na huwezi kufananisha Mzee Magufuli na Mama Samia. Yani kila kitu kina utaratibu wake. Yani kila kitu Mwenyezi Mungu akakiweka kina utaratibu wake. Kama walimu wa shule tu darasani, huwezi kufananisha mwalimu wa sayansi na mwalimu wa hesabu.
Sahihi. Sahihi kabisa.
Ndio.
Kwenye mwezi wa Ramadhani haswa, manake wengi huwa tunaukumbuka zaidi ama tunauongelea zaidi mwezi wa Ramadhani. Kuna miezi ya kujiandaa na siku 10 na ngapi za kusindikiza pia mwezi. Hizi ni siku ambazo pengine si sana watu wakizikumbuka. Moja kwa moja tunakuwa tuko mwezi wa Ramadhani. Ndivyo ambavyo inapaswa, ama mwezi wa Ramadhani una maandalizi ya kupokelewa.
Mwezi wa Ramadhani una maandalizi ya kupokelewa, kwa sababu mwezi wa Ramadhani ni kama zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hata hiyo Qur'ani yenyewe imeteremka mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna siku maalum inaitwa Lailatul Qadri, ni usiku wa cheo au usiku mtukufu, ndio imeteremshwa Qur'ani ndani yake. Kwa hiyo kuna mambo mengi tu ndani ya Ramadhani yana faida nyingi sana. Yani mfano, fa in qatalaka ahadun au sabaka faqul lahu inni saimun. Mtume anasema akikuchokoza mtu Au akakutukana, usimrudishie maudhi. Wewe mwambie tu mimi nimefunga bwana. Yani maana yake naogopa nisije nikaharibu saumu yangu.
Hiki ndo kipindi ambacho watu huwa wanapata nafasi kama ambavyo tumesema kumrudia Mwenyezi Mungu, lakini pia kubadilisha mienendo na aina ama tabia fulani ambayo ilikuwa ni lifestyle, ni maisha halisi. Tabia gani hasa huwa inakukwaza sana kwamba huwa inaachwa mwezi wa Ramadhani, lakini ukiisha tu watu wanarudi moja kwa moja?
Watu wanajaa msikitini alafu baadaye wanapotea Ramadhani ikiisha. Na wengine tabia ya Ramadhani iliwaambukiza, waliambukizwa na tabia ya Ramadhani, wakawa si waongo, wakawa si wenye maneno machafu, yani matusi, wakawa watu wazuri. Lakini ikisha Ramadhani tu washabadilika, wanakuwa watu wabaya.
Mambo yanakuwa tofauti.
Hiyo inasumbua, inakera kidogo.
Sahihi. Sahihi.
Kwa hiyo tunawahusia wasije wakawa wanauabudu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wamwabudu Mwenyezi Mungu ambaye yuko hai milele.
Si ndani ya mwezi wa Ramadhani peke yake.
Sasa ukiwa unamwabudu Mungu katika Ramadhani tu, yani ina maana Mungu wako na kwa mwezi wa Ramadhani. Ramadhani inakuja na inaondoka, lakini Mungu huwa haondoki, yupo tu milele.
Sahihi. Sahihi.
Kwa hiyo tumwabudu Mwenyezi Mungu kila siku,
Si mwezi wa Ramadhani.
sio mwezi wa Ramadhani peke yake.
Sahihi kabisa. Sahihi.
Na mwezi wa Ramadhani iwe kwetu kama ni darsa, yani funzo au fundisho. Kama vile ambavyo tunaishi vizuri ndani ya Ramadhani, tuishi vizuri katika miezi mingine.
Nice. Hiki ni kipindi ambacho vijana wanakuwa wajanja kidogo, Sheikh. Ndio kipindi ambacho vijana wanakimbilia sana kuoa, kwamba iswi yeye kuwa na mwanamke ndani. Lakini baada ya Ramadhani hizi ndoa pia huwa zinakuwa hazina maisha sana. Ni kwa sababu Uislamu umeturuhusu kuingia kwenye ndoa na kutarakiana, ndivyo ambavyo tunadhani ni sahihi. Hata kama mwezi wa Ramadhani watu tuoe, alafu baada ya hapo tunaweza tukamwacha akaendelea na mambo yake. Hii kwao imekaa vipi?
Hapo mimi nawaona kama kidogo wanajitahidi, angalau manake wameuheshimu mwezi mtukufu Ramadhani, kuliko kuingia na kimada.
Mwezi.
Anaamua yeye bora aingie na mke ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani.
Ndani.
Kwa hiyo wameuheshimu mwezi mtukufu. Sasa ndo yale tuliyosema, bora tuendelee kudumu katika mambo mazuri. Umemuoa mwanamke, basi endelea kuishi naye, kwa sababu hii mambo ya kuoa, kuacha, kuoa, kuacha si katika tabia nzuri. Ukimuoa mwanamke, weka naye, ishi naye. Mwenyezi Mungu atakutazama kwa jicho la huruma.
Sahihi kabisa.
Tabia ya kuonjaonja wanawake si nzuri. Uzuri unaishi naye.
Yuko nyumbani.
Unaonja onja bwana.
Si nzuri. Kuna wengine Sheikh, kipindi cha mwezi wa Ramadhani ndio wanajiuliza zaidi hili swali la kwa nini Uislamu uliruhusu talaka?
Kuna mambo mengine makubwa mwanamke anaweza kumfanyia mwanaume au mwanaume anaweza kumfanyia mwanamke.
Mwanamke.
Kwa hiyo akaamua hata kumuua. Kwa hiyo ndo Mwenyezi Mungu akaweka talaka. Hata mwanamke mjamzito anaruhusiwa kuachwa.
Akiwa mjamzito.
Hata akiwa mjamzito anaweza akaachwa, kwa sababu anaweza kufanya jambo zito zaidi. Kwa hiyo bora kuachwa kuliko kufanya hayo mengine.
Mm.
Kuna sehemu inatumika vibaya pengine kwamba inakuwa rahisi, vijana wanasema ni rahisi sana sisi kuoa bwana watoto wa Kiislamu kwa sababu nikiwa sikuelewi nakuacha.
Sasa hiyo haiko hivyo kama wanavyosema wao. Talaka ina mambo yake maalumu, sio mkeo kakusonya ushampa talaka, hapana hivyo. Afanye jambo zito ndo namwacha.
Na kumtalaka.
Lakini hapo hapo mwanzo kwanza unaanza kumfikishia ujumbe, iko hivi, iko hivi, tunatakiwa tuishi hivi na hivi. Sio ghafla tu unamwacha mwanamke, makosa hayo.
Nimeona video moja juzi mitandaoni ya dada ambaye baada ya kupewa talaka alienda akafanya sherehe kabisa ya kualika kabisa watu kwenye kumbi na kufanya party kabisa. Nani hasa anahusika kwenye kutoa talaka?
Talaka muhusika ni mwanaume ndo anaweza kumwacha mwanamke, kwa sababu anayeoa ndiye anayeacha, anayeolewa ndiye anaweza kuachwa. Kwa hiyo kuna option moja tu ya khulu'i, yani kujivua katika ndoa. Hiyo ndo wamepewa kina mama. Ilikuwa hivi, alikuja mtu mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, mume wangu simpendi, mwambie aniache. Mwanamke anasema. Mtume akamuuliza, vipi, hakupi chakula, hakupi mavazi, hakuhudumii katika tiba na nini? Akamwambia, hapana, ananihudumia kila kitu, lakini simpendi tu, sintaki, nataka niache. Akamwambia, nenda kakae siku 7 alafu njoo. Akarudi akasema vile vile. Akarudi tena akasema vile vile, 7 mara 3. Zilipofika siku 21 ndo Mtume akamsikiliza yule mwanamke. Yule mwanamke akasema, usipomwambia mume wangu kuniacha, nitafanya jambo, wewe utakasirika na Mungu atakasirika. Ndo Mtume akamwita yule bwana akamwambia habari zile, akalia yule bwana, lakini akasema, ataruddu buqati, je, huyu mwanamke atarudisha kipande changu cha shamba? Alimuoa kwa mahari ya shamba.
Mahali ya shamba.
Yule akasema atarudisha. Basi aliposema atarudisha, ikawa ndoa imekufa. Ndo kujivua katika ndoa.
Kwamba na mwanamke anaweza kwenda kwenye viongozi wa dini kwenda kutoa mashtaka huku akikubali kurudisha mahali aliyoipokea kwenye ndoa.
Na kama ataambiwa arudishe.
Asalamu alaikum. Baada ya dakika 0 tunarudi.